TV3. TV3. Game on.
DEOTRAPHE ni story ambazo zinazidi kuongeleka zaidi kuhusiana na Lameck Lawi. Kasajili Simba, mara yupo katika mazoezi ya Coastal. Mambo yanakuwaje hapo?
Lameck Lawi ni mchezaji halali wa Coastal kwa mujibu wa vyanzo vyangu ambavyo nimejaribu kuvifuatilia, licha ya Simba kumtambulisha katika ukurasa wao wa Instagram, Facebook na Twitter katika nyakati za mwanzo kabisa wakati dirisha kubwa la usajili limefunguliwa kwamba wamemsajili, alikuwa ndo mchezaji wa kwanza kutambulishwa katika kurasa tofauti tofauti za kijamii katika klabu ya Simba. Lakini baada ya kilichokuwa kinazungumzwa baada ya kutambulisho ule ni kwamba bado Coastal hawakuridhia kumwachia Lameck Lawi mlinzi wao kwenda katika klabu ya Simba. Hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu bado alikuwa na mkataba na Coastal. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu nyingine ni maafikiano ya makubaliano ambayo wao Coastal walikuwa wanawahitaji, kiasi cha pesa, na kuna baadhi pia ya vyanzo vingine ambavyo vilikuwa vinanifikishia taarifa kwamba Coastal walikuwa wamepata dili kubwa la kumuuza Lameck Lawi kwenda katika timu mojawapo kubwa barani Ulaya, na ni kitu ambacho kimeenda kutokea kwa sababu mpaka sasa hivi tunapozungumza Grace, Lameck Lawi hajasafiri na kikosi cha Simba kwenda Misri, na tunafahamu kwamba Simba wako Misri kujiandaa na msimu unaokuja, wapo pre-season huko, lakini tumemwona Lawi katika mashindano ya CECAFA Kagame Cup ambayo yameanza siku za usoni, na jana Coastal walicheza, Lawi alikuwepo lakini hakupata nafasi ya kucheza, alikuwepo jukwaani, na baada ya mchezo kumalizika, afisa habari wa Coastal Union alithibitisha kwamba Lameck Lawi ni mchezaji wetu halali, si mchezaji wa timu nyingine ambayo ilienda kumtambulisha ambayo ni Simba. Lakini yote kwa yote, kwa nini amesalia katika kikosi cha Coastal ni kwa sababu ya hiyo ofa ambayo imehusishwa, na mimi nimepata jina la timu ambalo atakwenda. Jina la timu ni KAA Gent ambayo inashiriki ligi kuu nchini Ubelgiji. Watu wengi wanaifahamu Genk kwa sababu Bwana Samatta amepita. Zipo timu nyingi Ubelgiji, kuna Anderlecht, kuna hao Genk, kuna Gent, lakini Gent ndio timu pekee ambayo ilituma maombi na kuhitaji huduma la Lameck Lawi. Na yote kwa yote, kwa matarajio ya kwangu mimi, Lameck Lawi atasafiri kama si wiki hii hapa au mwanzoni mwa wiki ijayo kwenda Ubelgiji kwenda kukamilisha masuala mazima ya kiusajili. Maana kuna kupimwa afya hapo, kuna masuala ya maslahi mapana ya mchezaji na namna gani ambavyo ataweza kuishi Ubelgiji. Kwa dili la Lawi kwenda Simba limekufa. Lawi ni mchezaji halali wa Coastal kwa sababu ana mkataba Coastal, na wapo katika mazungumzo ya mwisho ya kumalizana na Gent ya Ubelgiji ambayo Lameck Lawi ataenda kutumika kwa misimu inayofuata.
Kwa Simba wanakwenda kumalizana vipi sasa hapo? Lakini pia vipi kuhusiana na ukweli ambao wa taarifa ambazo zinazungumzika kwamba kulikuwa kuna watu wa side wa pande mbili pale Coastal. Kuna viongozi ambao walikuwa wana wamuuze Lawi nje kama ambavyo unasema, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanataka Lawi aendelee kubaki pale Coastal.
Hiyo taarifa kiukweli mimi sikuipata ya kugawanyika kwa viongozi hao wa pande mbili ambao wanatamani Lawi abaki, wanatamani Lawi aondoke, lakini taarifa ambayo mimi nilipata ni kwa upande wa mchezaji yeye mwenyewe. Alitamani sana kubaki, alitamani sana kwenda kucheza Simba sana, na hata siku ya mwisho ambayo tulimshuhudia akiwaaga mashabiki wa Coastal, akili yake kubwa ilikuwa kwenda Simba wala si kwenda tofauti na Simba. Lakini baada ya kupokea ofa kutoka Simba, kufikia na makubaliano binafsi kati ya mchezaji na Simba, yani Lawi na Simba, huku Coastal wakaletewa hiyo ofa kutoka nje. Kwa hiyo kuona kabla hatujamalizana na Simba tuirudishe pesa ambayo tumekabidhiwa na Simba, alafu tumchagulie mchezaji wetu wapi ambapo tutaweza kwenda kumpeleka. Na ni sehemu nzuri kwa upande wa club kwa sababu watanufaika pesa pengine ni mara mbili, kwa sababu Simba walitoa kiasi cha milioni 300, lakini Gent inasadikika kwamba inazidi, inafika milioni 500 na pengine hata kuzidi. Kwa hiyo kutoka kwenye milioni 300 ambayo ulikuwa unaipokea katika kikosi cha Simba, kutokea katika uongozi wa Simba kumnunua Lameck Lawi kutoka Coastal, Sasa hivi watapokea zaidi ya milioni 300, kitu ambacho wao walikiona mapema kabisa kwamba kama watamruhusu kwenda Simba, moja kwa moja Simba watamchukua Lawi na kumpeleka hiyo timu na kunufaika mara mbili, kitu ambacho viongozi wa Coastal wakapambana nacho na kurudisha pesa yao, pesa ambayo waliipokea kutoka katika klabu ya Simba na kubaki na mchezaji ili wao ndo wawe wahusika pekee ambao watapokea kiasi cha pesa hicho ambacho kitatoka huko Ubelgiji kiingie katika klabu ya Coastal. Kwa hiyo sakata lilikuwa ni hilo, mchezaji binafsi alikuwa anatamani kubaki kwenda kucheza Simba na akili yake ilikuwa huko, lakini uongozi ukaona hapana, tunatamani kupata pesa nyingi zaidi, na pesa nyingi zaidi haitotoka Simba, pesa nyingi zaidi itatoka huko Ubelgiji na katika timu ya KAA Gent. Kwa hiyo Lawi ataondoka, lakini ataondoka wapi? Ataenda Ubelgiji.
Tukatazamia pia kuhusiana na taarifa ya John Raphael Bocco ambayo inaeleza kwamba msimu ujao anakwenda kucheza ndani ya timu ya JKT Tanzania, ambapo pia tuliambiwa atakwenda kuwa kocha wa timu ya vijana kwa Simba. Hii imekaa vipi? Ni bora John angeendelea kumaliza tu kwamba akawe kocha ama ni sahihi kwake kurudi tena kwenda kucheza tena?
Changamoto ya klabu zetu hizi kubwa ambazo tunazizungumza kila siku za Simba na Yanga, wanawazeesha wachezaji au wanawastaafisha wachezaji pindi wanapokuwa wamewachoka. Wameshamstaafisha sana Juma Kaseja, sana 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 sana. Amechoka, amezeeka, anabidi astaafu. Yeye asemi mchezaji, lakini wao ndo wanajaribu kusema. Wao hawezi kutoka mbele kusema, ni mashabiki. Maana hizi klabu mbili zinaendeshwa na mashabiki. Pressure ikiwa kubwa kwa upande wa mashabiki, kama kiongozi ataachwa, kama mchezaji ataachwa. Kwa hiyo kwa upande wa John Raphael Bocco, yalikuwa ni maamuzi sahihi kwa yeye kuchagua nafasi ya ukocha wa umri wa miaka 16 kwa upande 17 kwa upande wa kikosi cha Simba, lakini imekuja ofa kubwa zaidi kutoka JKT Tanzania, na tumeona dakika chache kutoka sasa hivi JKT Tanzania wametoka kumtambulisha kuwa mchezaji wao ambaye atatumika msimu unaokuja. Kwa umri bado Bocco ni mchezaji ambaye ana umri wa kuendelea kucheza, kwa sababu tumeshuhudia kina Ronaldo hao wana miaka 39, kina Zlatan wana miaka 40 huko wamemaliza soka lao, kina Messi hao wana umri mkubwa hao, kina Pepe, na hawakustaafu wakiwa na umri ambao John Bocco unasadikika ni umri wa miaka 32, 33. Kwa hiyo kwa upande wa umri bado Bocco alikuwa na uwezo wa kuendelea kupambania jezi yoyote ambayo angepata nafasi ya kuivaa, lakini kwa sababu tu tayari hizi timu zetu zikiwa zimeshamtumia sana mchezaji, zinatamani aondoke au astaafu. Kwa heshima ya mchezaji alitamani aendelee kufundisha katika kikosi cha Simba, lakini kwa sababu amepata ofa kubwa zaidi ambayo anaweza kunufaika nayo kuliko kule Simba, kaona anaweza kwenda JKT akawa mchezaji na hapo hapo akawa kocha, kwa sababu bado hajafika zile lesson za kuwa kocha mkuu, bado yupo katika madaraja ya lesson B, lesson C.
Yaani hapo hapo awe mchezaji na huku pia awe kocha.
Ya ndio hiyo ni kitu ambacho inawezekanika.
Inawezekana.
Nani kuna Juma Kaseja ashafanya hivyo, kuna Sukile akiwa prison ashafanya hivyo, ni kuna alikuwa nahodha baadaye akawa anawasaidiana na kocha.
Lakini ni kwenye timu moja. John ni anacheza JKT lakini pia awe kocha Simba, ingewezekanika kwa timu mbili tofauti.
Ilikuwa haiwezekaniki, anatakiwa achague moja. Kama unabaki Simba utakuwa tu kocha, uchezaji hautahusika, lakini kama unaondoka Simba, makubaliano ya upande wa JKT unaweza kuwa mchezaji na wakati huo ukawa kocha.
Haya, wimbi la mastrika wazuri sasa hivi limekuwa kubwa zaidi. John Raphael Bocco tunamzungumzia miaka 30 na kitu hapa, of course bado anacheza, lakini pia ukienda kutazama kwa klabu zingine mastrika wao ambao wako nao mpaka hivi sasa, tutamwona John Bocco akiweza kupeleka ushindani kwa mastrika ambao wako kwa hivi sasa ambao wana umri mdogo.
Bocco naamini kufunga hajasahau, na kufunga, mtu ambaye amezaliwa kufunga huwa asahau. Vitapungua vitu vingi mwilini mwake kwa upande wa kasi, kwa upande wa nguvu, labda maarifa, lakini kufunga mtu asahau. Kwa hiyo Bocco anaweza tukamjaji kwamba ni mchezaji ambaye anaweza asiwe na ushindani mkubwa mbele ya vijana ambao wenye hari, wenye damu ambazo zinakimbia sana, lakini kwenye swala la kumalizia tukio au kupeleka mpira wavuni, bado John Raphael Bocco naamini Ataendelea kufunga. Yupo katika klabu ya JKT, hawezi kucheza peke yake, atakuwa na wasaidizi wake namba 10, labda namba 7, namba 8. Kama watampa huduma ya kutosha, Bocco kupeleka mpira wavuni kwake itakuwa sio tatizo kabisa. Magoli 10, 7, 8, kama nafasi zitatengenezwa nyingi kwa upande wa John Raphael Bocco anaweza kuyafikisha. Lakini kwa upande wa kusema kwamba ana miaka mingi ya kutumika kwenye mpira wetu wa miguu ni kitu ambacho hakiwezekani. Bado ana muda mfupi, amebakiwa na muda mfupi sana wa kucheza. Mimi nafikiri zaidi kwamba yeye ameenda pale kwa ajili ya kupata nafasi ya kucheza na muda huo huo kuendelea kunoa nafasi yake ya ukocha. Kwa hiyo Bocco bado anadai, atawapa msaada mkubwa sana JKT katika eneo la ufungaji.
TV3, TV3, Game on.